Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka ni chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia una nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza maoni haya, unasikiliza uchambuzi huu kutoka sehemu hipi Tanzania. Kama ni mkoa, andika unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, andika unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Hebu unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na mabingwa kwenye kombe la FA, pia wawakilishi katika mashindano ya kimataifa. Nafahamu kwamba klabu bingwa barani Afrika inaendelea sasa hivi na raundi ya kwanza iliweza kuchezwa, Yanga kamtoa Djibouti. Raundi ya pili imeweza kuchezwa pale Rwanda kwa mchezo wa kwanza, mchezo wa pili ukitarajiwa kuweza kupigwa pale katika uwanja wa Chamazi, ukiweza kushuhudia Yanga wakiweza kualika Al Merrikh ya kule Sudan, ambapo mchezo wa kwanza Yanga alishinda kwa mabao 2-0. Sasa Yanga unafahamu kabisa ina kikosi kipana cha wachezaji lukuki ambao wamesheheni katika kikosi cha klabu ya Young African ambao wameweza kusajiliwa na wote wanalipwa mishahara kama kawaida. Na sasa unafahamu kuhusiana na upatikanaji wa namba ndani ya kikosi cha mwalimu Gael Gamondi, imekuwa ni ufanye kazi ili uweze kupata namba ya kuweza kucheza katika kikosi cha mwalimu Gamondi. Umeweza kushuhudia akiweza kutoa nafasi kwa baadhi ambao wanaonyesha kiwango kizuri kwenye mazoezi, hivyo basi akaamua sasa anasema kwamba ili uonyeshe kiwango kizuri ndio utaweza kupata namba. Hili limekuwa ni changamoto kwa mchezaji wa klabu ya Young African ambaye aliweza kusajiliwa na akaweza kucheza kwenye mchezo wa ufunguzi siku ya wananchi. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Gift Fred. Huyu ni beki kutoka kule Uganda, na unafahamu ubora wake kule Uganda. Ameweza kuitikisa kweli kweli Uganda kwenye ligi yao, amekuwa na ubora mkubwa kweli kweli mpaka kuna wakati anaitwa timu ya taifa. Ni kwamba kiwango chake kinawaridhisha kabisa viongozi pamoja na makocha ambao wako pale Uganda. Sasa baada ya kuweza kutoa na kikosi cha klabu ya Young African, na alicheza mchezo wa kwanza tu ule walicheza dhidi ya klabu ya Kaizer Chiefs kutoka kule Afrika Kusini siku ya wananchi, lakini toka hapo namba imekuwa ni ngumu ndani ya kikosi cha mwalimu Gael Gamondi. Watu wakawa wanajiuliza ni nini ambacho kinamkuta Fred Gift katika kupatikanaji wa namba. Kumbuka safu ya ulinzi ya klabu ya Young African kwa sasa inashikiliwa na Lomalisa Mutambala, huku ukiweza kukutana na Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Ibrahim Bacca, Dickson Job pamoja na Kouassi Yao Yao. Kwa hiyo hawa ni beki ambao wameaminika sana na kocha Gael Gamondi kiasi kwamba inamnyima nafasi ya kucheza bwana Gift Fred. Unaambiwa katika hali isiyo ya kawaida, beki mpya wa Yanga raia wa Uganda Fred hajawahi kucheza mechi yoyote ya kimashindano tangu atue ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, kitendo ambacho kinaleta maswali kwa viongozi hususan wanachama wa klabu ya Young African wakijiuliza ni nini ambacho kinachomkuta Fred, na wakiweza kutaka uongozi uweke wazi jambo hili, ni nini ambacho kinafanya Fred asionekane Katika safu ya Yanga katika upande wa mabeki, na ukumbuke ya kwamba Fredi anaungana pamoja na Mamadou Doumbia ambaye alisajiliwa ule msimu ambao alikuwepo kocha Nasreddine Nabi, lakini na yeye nafasi ilikuwa ni ndogo. Nabi akaweza kuweka bayana akisema kwamba beki huyo ni mzito, yani ni mzito kwenye upande wa kilo, yani ni kilo zake zimezidi, hawezi kukimbia haraka. Pia akasema ya kwamba beki huyo ni mzito kwenye kufanya maamuzi, hivyo basi anahitaji kuweza kupewa na muda kuweza kujiweka sawa, kwa sababu unapokosea kwenye beki basi umekosea timu nzima, kwa sababu ndio sehemu ambayo inaweza kuruhusu magoli kuingia kuliko kuweza kufunga, kwa sababu kufunga unaweza kufunga yote, lakini kufungwa hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona je, Gael Gamondi atakuja na tamko lipi kuhusiana na Gift Fred? Je, ye sababu ya kutompanga.